Wilaya Songea imefanikiwa kugawa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo zaidi ya 4500 na kuingiza mapato ya zaidi ya shilingi milioni 90. Pololet Mgema ni mkuu wa wilaya ya Songea ambaye ametoa taarifa ya vitambulisho hivyo katika kikao maalum kilichoongozwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme kwenye ukumbi wa manispaa ya Songea, kikishirikisha wataalamu mbalimbali ngazi ya mkoa wa wilaya na halmashauri ya manispaa ya Songea.
Vitambulisho vya awamu ya kwanza ambavyo ulitukabidhi kwa sasa angalau tumefikia hatua nzuri. Kati ya vitambulisho 5,000 tumekwisha gawa vitambulisho 4,515 na kukusanya kiasi cha shilingi milioni 90 na shilingi 300,000 kati ya shilingi milioni 100 ambazo tunapaswa kuzikusanya katika awamu hiyo ya kwanza ya vitambulisho 5,000. Katika awamu hiyo bado tuna vitambulisho 485 ambavyo tutavikamilisha ili tuweze kuanza kugawa vitambulisho vya awamu ya pili ambavyo umetugaia. Changamoto ziko, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, ndio maana na sisi tu.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amesema vitambulisho vilivyotolewa na Rais Dr. John Magufuli vitagawiwa kwa watu wote wenye sifa, ambapo amempongeza mkuu wa wilaya Songea kwa kusimamia vyema zoezi la ugawaji wa vitambulisho.
Katika manispaa yetu ya Songea tutavigawa vitambulisho hivi kwa watu wote wenye sifa. Lakini nawapongeza Mheshimiwa DC, na kupongeza ndio mnaoongoza kwa vitambulisho vingi ndani ya mkoa wa Ruvuma. Mna vitambulisho 15,000 mara 20,000 ni shilingi ngapi? Milioni 300. Mnatakiwa kutafuta shilingi milioni 300. Waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, simamieni zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali. Kila mwenye mtaji chini ya milioni 4 anapewa kitambulisho, na akipata kitambulisho hicho asibugudhiwe. Simamieni hili swala, watendaji wa kata wote, wa mitaa, waheshimiwa madiwani kwenye maeneo yenu. Tunagawa vitambulisho hivi kwa watu wote. Mfano, tutawagawia wote wanaochoma mahindi, tunagawia wote wanaochinja kuku, wanaouza kuku, wakaanga chipsi, mamalishe, babalishe, watu kwenye vikoba, kwenye SACCOS, kwa sababu wanafanya biashara. Wafugaji wote tunawagawia kwa sababu wanafanya biashara, wanauza mifugo. Wachimbaji madini wote tunawagawia vitambulisho kwa sababu wanafanya biashara. Tunawagawia wote mpaka wanaookota makopo barabarani, hizi chupa hizi. Wale wanaotengeneza kucha tunawagawia vitambulisho. Wale wanaonyoa nywele kwenye saluni chini ya mti tunawagawia vitambulisho. Wenye nyumba za kupangisha tunawagawia vitambulisho. Kila mtu atapewa kitambulisho mradi ana sifa. Mtaji wake si zaidi ya milioni 4 na pia hana TIN number. Tuelewane, TIN number ziko za aina mbili. Kuna TIN number ya biashara na TIN number ambayo sio ya biashara. Wale wote ambao wana TIN number ambayo sio za biashara apewe kitambulisho. Anapokuwa analima kule shambani ni mkulima, anapopeleka bidhaa sokoni ni mchuuzi, apewe kitambulisho.